Nikipoteza njia kwa safari nimechagua, nisipokuwa na nguvu, niite, niite, niongoze kwa neema.
Mtazamaji wangu ukiwa pale nyumbani, naamini ya kwamba umekuwa na wiki njema, umeweza kubarikiwa tangu tulipoanza vipindi hivi kwa wanafunzi wetu na watoto wetu. Najua ya kwamba vimekuwa baraka kwako. Hata maombi tuliyokuwa naye wiki iliyopita tukiombea familia zetu, shule na nchi yetu, najua ya kwamba umeendelea kuomba pamoja na mzazi wako pale nyumbani na ndugu zako, na zote tuamini ya kwamba Bwana ametusikia na hata Bwana ameweza kutubarikia na kujibu maombi yetu. Siku ya leo tutakuwa na somo ambalo tutakalokuwa tunajifunza habari ya msamaha, habari ya kusamehewa na jinsi ambavyo Mungu hutusamehe, vile ambavyo tunapaswa kusameheana na kuendelea. Na leo tunajifunza kupitia mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Petero. Kupitia hadithi yake tutaweza kuona yale mambo, tutaweza kuona vile ambavyo Bwana alivyoweza kumrejesha kupitia msamaha. Maneno yale tutayapata katika kitabu cha Mathayo, na kabla hatujaingia kwenye kitabu cha Mathayo, ningetaka kuwafahamisha jopo tulilo nalo siku ya leo ili tuweze kuwakaribisha na tuweze kuendelea pamoja. Mkono wangu wa kulia nina mchungaji Jackson ambaye tumekuwa pamoja naye na yuko mahali hapa na amekuwa baraka kwetu. Kwa hivyo karibu sana mchungaji, tuweze kuendelea pamoja.
Asante. Shukrani.
Mkono wangu wa kushoto tunaye mwalimu Jeff ambaye ni msaada mkubwa na anapenda wanafunzi na watoto, na kwa hivyo namkaribisha katika somo la siku ya leo.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Kama vile nimetangulia kusema, leo twajifunza habari ya msamaha na tunasoma katika kitabu cha Mathayo 26, tuanzia hapo mstari wake wa 29 na kuendelea mpaka 75. Na kwa yale maneno tutaweza kujifunza habari ya huyu mtumishi wa Mungu Petero. Mchungaji,
Naam.
maneno ama kifungu kile ambacho tunasoma siku ya leo kinatutangulizia namna gani?
Naam. Asante. Asante sana mchungaji. Katika kifungu hicho cha Mathayo 26 kuanzia hapo umetaja, kinatutangulizia na kutufahamisha jinsi Yesu Kristo alikuwa anatayarisha mitume wake kwa habari ya kuangikwa kwake ama kufa kwake, kwa sababu ni habari iliyokuwa imeandikwa na manabii, na kwa hivyo alikuwa anawatayarisha kuhusu kufa kwake na jinsi atakavyoweza kufufuka.
Asante sana mchungaji.
Karibu.
Kwa hivyo tunasoma maneno ya mwisho na matukio ya mwisho ya Kristo kabla hajaangikwa msalabani.
Naam.
Katika kifungu kile, mwalimu, tunamuona Petero pamoja na Yesu, na kuna maneno Yesu anasema naye Petero anamjibu. Labda unaweza kutueleza ni nini kinaendelea kati ya wao wawili?
Tunaona Yesu anakuwa ni kama anatabiri kifo chake anapowaeleza wanafunzi wake kwamba mchungaji atakapopigwa kundi litatawanyika. Lakini naye Petero anamweleza Yesu na anaapa kuwa hata kundi litakapotawanyika yeye ataweza kukaa naye mpaka katika kifo.
Asante. Kwa hivyo tunaona Petero akimwambia Yesu, hata kama utasulubishwa, mimi nitakaa na wewe hadi kifo na nitasimama na wewe. Mchungaji, Yesu anajibu Petero namna gani wakati anaapa na kutoa kauli ile, mimi ni wako hadi milele?
Naam. Asante sana mchungaji. Wakati Petero alipomwambia Bwana Yesu ya kwamba atakufa pamoja naye, Tunamsikia Yesu Kristo anamwambia maneno haya. Anamwambia Petero, ukweli ni kwamba wewe utanikana mara tatu, na mara ya tatu itathibitika wakati ambapo jogoo atakapowika. Kwa hivyo Yesu Kristo alimjibu ya kwamba yeye atamkana.
Asante sana mchungaji. Najua msikilizaji wangu tunaendelea vizuri pamoja na wewe pale nyumbani. Ningetaka tu kukuuliza swali. Baada ya majibizano yale kati ya Yesu na Petero, je, baadaye walienda wapi? Walitoka mahali pale wakaenda mahali pengine. Mahali walipoenda panaitwaje? Asante, najua umejibu. Wacha tumsikie mwalimu akitueleza mahali ambapo walikuwa wanatoka na mahali ambapo walienda. Karibu.
Asante. Walipomaliza kuzungumza maneno haya, tunamuona Yesu na wanafunzi wake akiwemo Petero wanaandamana kwenda mlima Gethsemane kupata kuomba kwa kujitayarisha kwa yatakayotukia hapo mbele.
Asante sana, najua umepata mahali walipoenda ni Gethsemane, na hapo ndipo tunapata matukio yaliyotokea mahali pale. Mchungaji, kwa kifupi unaweza kutueleza ni nini kilichotokea pale katika ule mlima wa Gethsemane?
Naam. Asante sana mchungaji. Basi matukio yaliyotukia katika bustani ile ya Gethsemane ni ya kwamba kwanza Yesu alikuwa anaenda na mitume wake pale ili waweze kuomba, na hivyo ndivyo Yesu alienda kufanya. Lakini tukiwa pale katika bustani ile, tunaona mitume wake Bwana Yesu walilemewa sana kwa kuomba, kwa sababu walikuwa wadhaifu. Manake wakati Yesu aliwahitaji waombe, wao walikuwa wanalala. Na hapa tunamuona Yesu anawaita mara ya kwanza, mara ya pili, hata kwa mara ya tatu.
Asante. Kwa hivyo tunaona Yesu alitamani waombe. Na je, yeye aliomba? Hilo msikilizaji wangu utaweza kunijibu. Najua ya kwamba ushajibu na umefahamu kama yeye aliomba, na hata hawa pia waliweza kulemewa. Mwalimu, baada ya maombi yale ambayo Yesu aliomba pale mlimani, nini kingine kilichofuatia?
Baada ya Yesu kupata kuomba, tunawaona askari wa Kirumi wakiandamana pamoja na mtumishi wa Yesu kwa jina lake Yuda, ama kwa lugha ya Kimombo Judas. Wanaandamana pamoja, anayekuja kumsaliti Yesu kwa askari wa Kirumi kwa kumpiga busu na kumtambulisha kwa askari wale.
Kwa hivyo tunamuona Judas, na alichaguliwa na Yesu, pia anamsaliti. Wakati mwingine rafiki anaweza kumsaliti mtu, mchungaji.
Ni kweli aweza, kwa maana tunamuona hapa Petero akisimama na Yesu, Yudasi yeye anamsaliti Yesu.
Asante. Na sasa mchungaji, askari walipofika na wanataka sasa kumchukua Yesu, ni nini kilichoendelea mahali pale?
Naam. Kama vile tulianzia mwanzo kwamba Petero alikuwa anampenda Yesu na aliapa ya kwamba atasimama na Yesu hadi kifo. Tunaona kwamba wakati askari wa Kirumi walifika na wakawa Yudasi amembusu Yesu, kwa hivyo wakatambua Yesu ni nani na yuko wapi. Basi tunaona kwamba Petero, wale wengine mitume walifumukana, walitawanyika na Petero akabaki. Na hapo ndipo Petero anachukua upanga, anauchomoa, anakata sikio moja la mmoja wa askari wale wa Kirumi.
Asante. Kwa hivyo askari walipokuja, mitume wengine walifumkana, kila mtu akaenda njia yake.
Kabisa. Naam.
Naye Petero akasema ni wakati wa kumtetea Yesu, na akachomoa upanga.
Kabisa. Kabisa.
Alipomkata mwalimu, je, Yesu alifanya namna gani?
Alipomkata askari yule sikio, tunamuona Yesu akilichukua sikio lile na kumrudishia Kumponya askari yule, na kisha baadaye anaweza kuandamana na askari wale wa Kirumi.
Asante. Na je, kuna maneno ambayo Yesu alimwambia Petero mahali pale, mchungaji?
Ndiyo, Yesu alimpasha maneno haya, akamwambia Petero, rudisha upanga wako, manake yule aishie kwa upanga atakufa kwa upanga.
Msikilizaji, umesikia hayo? Aishie kwa upanga atakufa kwa upanga. Si vizuri kujilipizia kisasi, si vizuri kumwaga damu na yako isije ikamwagwa. Sasa tumeona wamemtoa pale mlimani mahali pa maombi, wakamwelekeza mahali pengine. Huko pale nyumbani, je, walipotoka Getsemane walimpeleka wapi? Najua umepata mwalimu.
Naam.
Walipomtoa Getsemane walimpeleka wapi?
Tunaona moja kwa moja wanaandamana hadi pale kwake Kayafas ili kuweza kusikiza kesi iliyokuwa mbele yake kwamba Yesu alikuwa kakosea na ili aweze kuhukumiwa na Kayafas.
Asante mchungaji.
Naam.
Na huyu Kayafas ni nani?
Huyu Kayafas ni mmoja wa ambao nilikuwa ni kuhani mkuu. Kwa kifupi tuseme yeye ni kuhani, ndiye alikuwa kuwa kuhani mkuu.
Kwa hivyo yeye ndiye aliyekuwa kuhani mkuu wakati ule, na yeye ndiye aliyeongoza mambo yote ya imani ya watu wa Israeli, na wakampeleka mahali pale.
Naam. Kabisa. Naam.
Sasa mwalimu, pale nyumbani kwa Kayafas, nini kilitokea mahali pale?
Naam. Tunamuona Yesu akiulizwa maswali na Kayafas na kuweza kujibu. Tunampata pia Kayafas, Yesu anapomjibu Kayafas analua vazi lake kwa masikitiko na kuweza kumhukumu Yesu Kristo.
Asante. Na sasa mchungaji, tunamuona Yesu na Kayafas na kesi inaendelea, na mitume wote walifumukana.
Naam. Ndiyo. Naam.
Je, labda kuna mtume alifika pale kwa Kayafas, labda akaingia akajipenyeza polepole, ama wote walikuwa wameenda?
Asante sana mchungaji. Kwa kweli mmoja wao ambaye ni Petero aliachwa. Wakati wengine walipofumukana na wakatawanyika kule, kila mmoja na kwao, Petero kulingana na maneno yake ya kusimama na Yesu, kweli alifuatana na wale askari hadi ambapo Yesu alikuwa anahukumiwa. Kwa hivyo Petero alikuweko pamoja pale.
Asante.
Asante.
Ukiwa nyumbani, msikizaji wangu, swali: je, Petero alisimama na maneno yake na kauli yake mpaka mwisho? Ndiyo, wacha tusikie mwalimu vile anavyosema.
Tunapata Petero anapokuwa pale, Yesu anapokuwa akihukumiwa, panatokea mtumishi mmoja wa Kayafas anayemuuliza, na si wewe ulikuwa pamoja na huyu tunayemhukumu? Tunapata Petero anaweza kumkana Yesu kwa mara ya kwanza kama ilivyotabiriwa hapo awali.
Asante. Kwa hivyo Petero labda aliogopa. Mchungaji, unaweza kutueleza nini kilimfanya ama kilisababisha ukifikiria aweze kumkana Yesu katika maeneo yale ya Kayafas usiku huo?
Asante sana mchungaji. Yawezekana Petero aliogopa, na pia wakati alipoona, oh, kumbe maneno haya ni kama vile yalivyosemwa, kumbe hapa si mchezo, sio mzaha, kumbe ni kifo. Yeye basi hapo akaogopa, na ndiposa akamkana mara ya kwanza, na hata mara ya pili tena akamkana, na hata mara ya tatu pia akamkana.
Asanti. Kwa hivyo tunaona akimkana mara ya kwanza, anatishiwa, anamkana.
Ya.
Je, mwalimu, baada ya kumkana mara tatu na hiyo mara ya tatu, nini kiliweza kufanyika?
Tunapata kwa mara ya tatu panatokea Petero anapokuwa pale nje akiota moto, panatokea msichana mmoja anayemuuliza kama anamjua Yesu na anaweza kumkana.
Na anapomaliza kumkana Yesu, jogoo anawika kama ilivyotabiriwa.
Jogoo anawika baada ya kumkana Yesu mara tatu. Je, Petero alikumbuka? Petero hakukumbuka? Ni nini kiliendelea baada ya jogoo kuwika? Mchungaji.
Asante. Kilichofuatia baada ya kuwa kwamba Petero amemkana Yesu na jogoo akawika, Petero aliweza kusononeka moyoni. Manake aliyakumbuka maneno ya Yesu aliyoyasema na akahofu sana. Nafikiri hapo ndipo aliona amemfanyia makosa, na hapo akawa na uchungu mwingi sana wa moyo
Asante mchungaji. Kwa hivyo mchungaji, unasema ya kwamba aliyakumbuka, uchungu ukamwingia, akasononeka, akakumbuka amemsaliti Bwana wake mara tatu usiku huo na amemkana mara tatu usiku huo, akaogopa, huzuni ikamwingia.
kabisa. Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Je, ni nini kilichofuatia baada ya Petero kumkana Yesu? Kuliendelea namna gani? Petero alienda nyumbani au Petero alienda wapi? Jiunge pamoja nasi Jumapili ijayo tukiendelea kuzungumza na kuchambua neno la Mungu kuhusu mtumishi wa Mungu Petero. Umekaribishwa wakati kama huu Jumapili ijayo, tujue Petero nini kilimfanyikia. Lakini kabla hatujafunga, nataka nikupe kazi ya ziada ya aya kwa moyo ambayo ningetamani uikariri. Iko katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wake wa 31 hadi 34. Matthew 26 verse 31 up to 34. Mpaka Jumapili lijalo, kwa niaba ya wenzangu ambao tumekuwa pamoja na wao, na kuaga nikikwambia Bwana akubariki na Bwana awe pamoja nawe. Amen.
Amen.
Asante.